Mama. Umeshakula?
Amekula amepika.
Hajapika?
Fue bwana.
Sasa
Apike wapi? Mazingira tu yenyewe, yaani vyombo kwenye karo kule vimejaa.
hajaosha.
Hebu angalia tu mazingira yenyewe yalivyo.
Ah, sasa mde mkubwa hapo hapo sio ananiaibisha sasa kama ndio hivyo sasa. Sasa kwa shida nini hajapika sasa anakaa tu. Kwa hiyo
Muulize sasa mamako si huyo hapa.
yaani umeamka tu umeamua, yaani umeamua tu kuja tu unakaa tu yani.
Mimi ndio maana sometimes nakwambia mimi nataka mambo yangu niyamalizie barabarani, ngine analala tu.
Sasa unaona sio namkwaza, unataka kuongea.
Ila hamna shida, mimi nitapika. Kwani tatizo liko wapi wanangu?
Aisee, yaani sipendi.
Upende.
Sitaweza kutoboa na mama yako.
Hata mimi amenikwaza, mimi mkubwa amenikwaza sana.
Yaani sipendi, yaani sijapenda hata kidogo. Mimi nimelala huko nikajua nikiamka hapa nitakuta mazingira safi, chakula mezani.
Eh, hata mimi nilikuwa najua hivyo ndani nikauliza kwamba umekula, nimemuuliza mimi.
Kila kitu nitakifanya, kwani tatizo liko wapi wanangu?
Wewe huyu ni mamako kweli?
Mkubwa wangu sema ananichosha unajua hadi mimi unajua mpaka sasa hivi umeona ninavyo sweat.
Kuzaa. Yaani sikutegemea.
Tangawishi
Huyu ndo mama mkwe.
Eh, kwa hivyo vyombo hajaosha.
Hamjali hata mkwewe.
Ni mkubwa sio kwamba mimi nikiwa natoka kumbe huku kunyuma kuna anakunyanyasa, unamnyanyasa nani? Mimi sipendi. Sipendi mimi sitaki.
Sitafanya hivyo mwanangu, nakueleza kweli, sitafanya hivyo.
Alafu baby, si unajua mazingira yangu.
Unataka chipsi. Bisha.
5 years of madness.
Basi mimi naenda kuchukulia. Sasa si unaenda kupika uji si ugali. Alafu nimekwambia sipendi bwana. Kwani unapenda kumnyanyasa?
Kijirudia tena mimi sitoweza. Na nitaondoka kwetu.
Alafu siku nyingine unambabua kidogo kwa hata kakofi. Kasi atakuzoea sasa, atakuzoea muda mwingine sasa.
Nitamuumiza mamangu utapata kesi.
Ah, ngoja basi hapa nikuchukulie nani chips. Ah, pilipili kama kawaida hapo. Pilipili. Amenikera.
Mimi ndo nimekereka hatari.
Ah. Basi kaa naye hapo huwa unapiga naye story.
Naongea naye nini?